NIDA. Sasa maelekezo kwa kazi yetu ya NIDA, kwa kweli kabisa mimi naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo yaliyotoka kwa upande wa NIDA. Najua NIDA wanafahamu, wametakiwa wale watu ambao wana haki ya kupata namba ya NIDA ambayo ni kadi yenyewe wapate, ili sio kikwazo sasa kwa watu wetu wa kujiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii. Maana hiyo inaweza kuwa ni ngumu wakati mwingine, inaweza kuwa ni ngumu wakati mwingine. Kwa hiyo NIDA ikitoka usumbufu wote sasa, meneja wetu wa mkoa, mimi niko tayari kuhakikisha kwamba watu hao wanatakiwa wajiunge katika mfumo huu wapate namba ya NIDA. Maana hiyo inakuwa changamoto wakati mwingine kabisa kabisa. Na katika hilo kwa tutakuwa na mzaha, tutapambana watu wetu ambao wanakuwa na namba NIDA wapate. Maana kama una NIDA, kadi ile ya NIDA, kuna baadhi ya huduma utapata. Huduma mojawapo ndio hiyo tunazungumzia leo, ambayo ni haki katiba, ambayo ni haki ya Mtanzania ambaye ana miaka 18, na yeye kwa utaratibu kupita katika maeneo yote yale kuanzia kwenye hawana tatizo la nani, taasisi zingine zile sijui uhamiaji wajue, tufahamu taarifa kuna baadhi ya maeneo tufahamu na maeneo mengine mbalimbali. Sasa yote haya tutasimamia kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba sasa watu wetu wanafanikiwa katika shughuli hii iliyo kubwa. Na kwa kumalizia, jamani, nawashukuru sana. Sisi kwetu ni jambo kubwa katika wilaya ya Singida la kuwaletea Wanasingida huduma nyingine mpya katika sekta isiyo rasmi kutoka kwa serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na huu ni upendo wa Mheshimiwa Rais kwetu kwa wananchi wake wa wilaya yetu ya Singida. Na hili jambo sasa, wale wakuu wetu wakuu wa divisheni zetu katika idara ya manispaa ya Singida, wale maafisa biashara, maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, ili jambo pia liwe jambo endelevu kwao. Kwa hiyo kuna haja sasa ya idara hizo kuendelea kushirikiana na NSSF ili tuwafikie wale makundi mbalimbali, maana hawa ndio wataalamu wa maendeleo ya jamii, wataalamu kule kwa wanajamii, maendeleo kule, ustawi wa jamii pia vile hivyo, na watendaji wetu katika maeneo mbalimbali.
Lengo la semina hii tulioifanya kwa viongozi wa vikundi, madiwani, ni kwa ajili ya kutoa uelewa wa mpango wa hifadhi ya jamii kwa sekta isiyo rasmi ambayo NSSF imepewa jukumu hili na sheria ya 2018 iliyobadilisha sheria ya hifadhi ya jamii kwa ajili ya kuingiza sasa kundi ambalo lilikuwa halimo kwenye hifadhi ya jamii liwepo, ambalo kwa nchi hii ni kundi kubwa zaidi. Kwa hiyo tumekuwa na semina ambayo tumewaelimisha viongozi wa masoko, viongozi wa bodaboda na viongozi wa stendi kwa ajili ya kuweza kujiunga na hifadhi ya jamii, na lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hawa viongozi watupe support wakati tutakapokuwa tunaenda kwa ajili ya kutoa semina kwa watu ambao wako chini yao. Mipango baada ya semina hii sasa ni kuanza sasa kutembelea masoko na bodaboda kwa ajili ya kuweza kuwaingiza sasa kwenye mpango wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo tutakuwa tunazunguka kwenye masoko na stendi na vituo vya bodaboda ili tuweze kutoa elimu hii. Tuna target ya kuingiza karibia wanachama. Kwa study tuliyoifanya tuna wanapotesha wanachama kama 10,000. Kwa hiyo tunategemea tukawaingiza kwa wilaya ya Singida tu. Lakini tuna lengo la kupitia tuimalize kata zote za Singida, za wilaya ya Singida, na pia programu hii itaendelea kwenye wilaya zingine ambazo ziko kwenye mkoa huu wa Singida. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tuwafikie, na nyingine tunaomba tu support kubwa ya viongozi ambao tumewafanyia leo semina, ingawa sio wote. Kwa hiyo tunategemea tuwahusishe viongozi wengi, hasa madiwani ambao chini yao ndio kuna kata hizo, waweze kutusaidia kwa ajili ya kutoa elimu hiyo.
Semina hii sisi kama madiwani tumeipokea vizuri na tunaipongeza. Ni jambo ambalo limekawia kuletwa kwetu. Kama nilivyosema pale ndani ya kwamba jambo hili ni zuri na ni bora, lingeshawahishwa mapema lingekuwa limesonga mbele sana. Ni jambo la kumkwamua mwananchi ambaye yupo hapo nje ya kata, ya kijiji, ya mtaa, kujiunga na chombo hichi. Kwa kweli ni mafanikio makubwa sana kinamna serikali ilivyojipanga. Hili ni jambo bora kuliko ni mengineyo ambayo tunayafahamu hapo nje.
Ni chombo ambacho kinafanya kazi na mwananchi yeyote bila kujali ana ajira, bila kujali mtaalamu wa kiasi gani, bila kujali mfanyabiashara wa kiasi gani. Ni kwa jamii nzima bila kujali dini wala madhehebu wala nini. Kwa kweli tumeipokea na tunaipongeza NSSF kufanya semina hii.
Kijumla tumepokea mafunzo haya, tumeyaelewa na tutajitahidi kuelimisha wenzetu, na Mungu ajalie zoezi hili lifanyike kwa amani na liende vizuri. Serikali ina nia njema, ndio maana imetoa haya mafunzo kwa ajili ya kumsaidia Mtanzania pindi akianza kufikia zile hatua za shida za kupatwa na majanga, ili apate pa kujishikiza. Nataka nitoe ushauri kwa Watanzania na kwa wadau wa sehemu mbalimbali, wajasiriamali kwa makundi yalivyoelezwa, tujitahidi kuweka akiba kupitia mfumo huu kwa sababu uko ndani ya serikali. Nina imani kabisa hapata kuwa na chembechembe za utapeli kwa sababu serikali yenyewe ndiyo inausimamia. Nasema pamoja tujenge taifa letu.
Katika semina hii tulichojifunza ni moja ya juu ya uhifadhi wa maisha ya kesho kutwa, kutunza pesa kwa ajili ya kesho kutwa, lakini pia kwa ajili ya kutoa angalizo kwa sisi maafisa usafirishaji, kwa sababu sisi tunafanya kazi mara nyingi sana kwenye majanga haya ya ajali mbalimbali, kupata ajali za kusababisha na kusababishiwa. Lakini kwa mafunzo haya ambayo kwa kweli yamekwenda kutolewa na shirika la NSSF mkoa wa Singida, kwa kweli tunawashukuru sana meneja wa NSSF mkoa wa Singida na kabineti yake yote, viongozi ambao wametoa mafunzo haya. Binafsi mimi nimeelewa vizuri sana katika kujikinga na janga hili la ajali mbalimbali. Lakini mimi nilivyopokea kama kiongozi, nitamwomba sana meneja wa NSSF kuhakikisha kwamba elimu hii tunaifikisha kwa maafisa usafirishaji wote, madereva wote, kwa sababu inakinga na inakupa ustahivu wa kutunza pesa yako kwa ajili ya matibabu ya baadaye, sio kwa ajili tu ya starehe mbalimbali. Na vijana wangu walio wengi kweli hawajui matumizi ya pesa. Anapopata shilingi 1000 anaweza akaitumia tu mahali popote, lakini kumbe shilingi 1000 akiweka kila siku inamfikisha kwa mwezi mzima akawa na shilingi 30,000 tayari anakuwa ameweka kama jinsi alivyotufundishwa hapa. Kwa hiyo elimu hii nitahakikisha naifikisha kwa maafisa usafirishaji wote, na nitamwomba meneja pia na kabineti yake yote waniunge mkono katika kwenda kutoa semina katika kata zote 18, kwa sababu sisi hapa tuna kata 18. Tuna maafisa usafirishaji 4800 kama sikosei, hesabu yangu ndivyo ilivyonituma. Kwa hiyo hao wote wakipata elimu na wote wakajiunga na mfuko wa hifadhi kwa hiari kabisa, ninaamini kabisa tunapokuwa tumepata matatizo hatutakuwa na sababu nyingi za kwenda kuchangishana. Tutakuwa tunakwenda NSSF, tunaangalia kila mtu amewekeza kiasi gani, anapata matibabu, kwa sababu sisi huwa tunachangishana. Sasa unakwenda kumchangisha mtu wakati anakuwa hana, lakini akiwa ameweka hifadhi yake, hii inasaidia kabisa kuhakikisha kwamba huyo mtu tunakwenda kuchukua, mtu anaendelea na matibabu.